Watalii hai. Watalii hamjambo. Wale mlikuja vacation hai, hamjambo. Ni akina nani naita wenye walikuja vacation? Umefika kwa Mwarabu uko na miezi 6, ushaanza shopping. Ati hii nilienda kutembea na Mwarabu nikapata inanunuliwa 10 nikanunua. Unajua ni pesa ngapi ya Kenya? 3340 umenunua. Unasahau unanunua unakuja kuiweka kwa hii nyumba mahali unaishi na huyu mwanamke. Unasahau wivu yenye iko na hawa wanawake. Tumeishi kusema hapa sisi si watalii, ati tulikuja kile kitu inatufurahisha tunabeba. Mami ulikuja kazi. Huu mtu vile alikutoa Kenya without nothing, ndivyo atakurudisha without nothing. Ndivyo atakurudisha without nothing. Na kuna kaujinga mnakujanga mnaulizana ndege inapeananga free packages za pesa ngapi, free kg. Ndege hazifanani. Kuna ndege ya 954 inatoana 17 kg. Kuna ndege ya pesa ina depend na pesa. Ndio ndege kg zinapeanwa. Huwezi kata ndege ya 850 ile ya kutoa moshi alafu ikupee kg 25, haiwezi. Pay ya ticket ndio inapeana ki. Vile unakatiwa tiketi ya pesa ya juu, vile kg zinakuwa juu tena. Hiyo ndio unafaa ujue, uweke kwa akili yako. Kitu ingine unafaa ujiambie, huyu Mwarabu wako ni kupenda kwake hakulipie mizigo. Yaani hiyo ni kupenda kwake, si lazima. Hiyo ni kupenda kwake. Kwake ulikuja kazi. Kwake au kukuja utalii. Ati ukiona hii unaitaka, ukiona hii unaitaka, ukiona hii unaitaka. Hawapendi. Another thing, wakati unanunua vitu ukijaza hapo, Mwarabu anaona hii pesa anakulipa ni mingi mpaka inapaki unaharibu na kununua nunua vitu. Kindly, tulikuja kazi. Tupige kazi, vitu tutaenda kununua nyumbani. Nikisema hivyo mnakuja mnaniambia uko na wivu. Hii pesa hata ukifika Kenya utatembea uchi. Hapo Kenya nilikuwa natembea uchi. Na kuuliza hapo Kenya nilikuwa natembea uchi. Huwa tunawachanua, mnatuona wajinga. Na nyinyi mwenye mnakujanga kwa comment mnaongea vibaya, ndio kinawarambanga na mwezi tuambia. Mtatuambiaje na tuliwakata, tuliwakanya mkusikia. Cheki Maureen Chimano. A very good example unafaa kuangalia. This my friend alinunua vitu hivi akajaza. At the end of the time anaenda aliambiwa uko na pesa ya mizigo. Ati hapana, mimi ni kulipia ndege. Utafanya aje? Na sisi masakara vile mlisho na ukurutu, nguvu za kununua uko nazo. Nguvu za kujiwekea kapesa unaweza lipa hiyo KGs una. Sasa unangoja uko hapo tu umekondoa macho, umepaki paki zako, unangoja ulipiwe KG. Na nani? Hapo ulikuja utalii. Hapo ulikuja vacation. Kuna kampuni imekulipia ukakuja vacation hapa. Hapo ulikuja kazi. Tukiwaambia mnatuambia tunapayuka. Tunapayuka nini? Fanyeni utalii, nunua, haribu pesa. Wacha nikwambie, Mwarabu kama amekupea vitu, weka kwa karatasi ya black, sifunge, usiache hapo. Na kama anakupenda na anataka uende na hizi vitu alikupea, atakuendea bagi mwenyewe. Mwenyewe anakuendea bagi, mwenyewe anakukatia risiti ya hizo bagi zako. Na kama hakupendi, hizo katakataka zake mwachie, asitakuuma. Lakini wakati unanunua na pesa yako, mama hata utagonjeka. Kwa sababu kuna kinguo ulinunua hapo kinakushika hivi, unaenda kufanyia matako hivi, kikibaki kitakupea stress miaka yote na sikufichi. Mimi I have my friend watatu. Mmoja Rael, mama uko aje? Wa kwetu. Haki ya Mungu huyo msichana hakukatiwa tiketi ya mizigo. Aliambiwa mizigo itakupata Kenya. Alikuja kuwapigia simu wakamwambia si tulikuwa tutakulipa. Unaweza ukanunua manguo hapo. Na hivyo ndivyo kulienda.